Kwanza kabisa niwatakie heri ya mwaka mpya wana Simba wote kwa ujumla na wapenda soka wote wa Tanzania. Pia kuelekea katika mchezo wa kesho, kwa niaba ya wachezaji, kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tukipata maandalizi mazuri kutoka kwa mwalimu wetu. Tuna imani tuna mwalimu mzuri, pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo morali yetu kwa 100% ipo vizuri kwenda kupambana na wapinzani wetu kesho. Kuhusu mchezo wa kesho, tuna imani tunaenda kukuta mchezo mgumu, tunaenda kupambana na wapinzani waliokuwepo wazuri. Tunaheshimu Yanga, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri. Hata sasa ukiangalia maingizo yao mapya ni mazuri. Lakini mbali ya yote, tunajiamini sisi kama Simba, tunaamini tuna wachezaji wazuri na tuna timu nzuri. Pia hata matokeo yetu ya mechi zilizopita tumepata matokeo mazuri. Kwa hiyo hichi ni moja kitu kinachotupa morali nzuri ya kuelekea katika mchezo huu. Mwisho kabisa, kwanza niwashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza na kuweza kutupa sapoti katika michezo yetu yote tuliocheza toka mwanzo wa msimu mpaka michezo yetu miwili mitatu iliyopita. Wameweza kujitokeza na kutupa sapoti kwa 100%. Nachowaomba kesho waweze kujitokeza tena kwa wingi, waweze kutupa sapoti tena ili tuweze kufanya vizuri, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini kama tulivyoizoea timu yetu na mashabiki wetu, wao huwa ni wachezaji wa 12. Kwa hiyo wingi wao ndio huwa unatupa si morali zaidi ya kuweza kufanya vizuri. Sina kikubwa cha kuahidi kuwa nasema kwa kesho tunaelekea katika mchezo mgumu, lakini tunaenda kupambana kwa ajili ya timu, tunaenda kupambana kwa ajili ya kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitatusababisha tuendelee kuwa juu katika msimamo wa ligi. Mwisho kabisa niseme nawakaribisha Watanzania wote wapenda soka waje kuangalia burudani kesho. Kwa upande wetu sisi Simba tutaonyesha mchezo wa fair play, mchezo wa kuungwana kabisa, tutaonyesha wenzetu. Na mwisho wa siku tuna imani kwa juhudi zetu sisi kama Simba, Mungu atatusaidia tutaondoka pointi tatu muhimu. Asanteni sana. Na kwa kesho, kwanza sisi hatuchezi kwa historia, hilo la kwanza kabisa. Hatuangalii mechi iliyopita tulishinda kwa na mechi tutashinda. Tunachoangalia ni nini tulichojipanga kwa mchezo huu. Kwa hiyo na imani kwa maandalizi yetu tuliyopata na mwalimu wetu, game plan yake atoiweka, tutaingia nao kesho uwanjani, na imani tunaenda kuchukua pointi tatu muhimu. Kwa hiyo kikubwa tunaomba na Simba tuombee kwa Mungu na aje kutusupport kwa wingi. Mungu akisaidia kesho wataondoka na furaha.